Wakiwa uchi wanaomba, Mungu, sisi tunataka utupeleke motoni, sisi hatutaki pepo. Huwa naletewa taarifa na majini kutoka baharini. Huwa naona nikilala naiona bahari inafunguka, wanatoka watu chini ya bahari, wamevaa nguo nyekundu, wengine wamevaa nguo nyeusi, wengine wamevaa nguo nyeupe, wengine wameshika bendera ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wanakuja kuniamsha, wanamuona amevaa nguo nyeupe, wanamuona amevaa kanzu nyeupe, anakuwa ameganda hewani. Ashuki mpaka chini, anakuwa ameganda hewani, alafu anaongea, anasema maombi yenu mmekubaliwa, na anawapa mafundisho. Chukueni kitu fulani, kitu fulani, changanyeni, itakuwa tayari mmetengeneza sumu ya kuweza kuwazuru watu. Ni mimi nasema uchawi ni sayari. Uchawi ni sayari na ni mchanganyiko wa mimea na wanyama, nyoka, chura. Na wachawi, hauwezi kuwa mchawi bila ya kuchukua mafundisho na bila kuipenda ile kazi, kusema mimi sasa nataka niwe mchawi.
Yaani mchawi lazima apate mafundisho,
Lazima apate mafundisho na lazima uupende ule uchawi. Kusema mimi sasa nataka niwe mchawi. Sasa mafundisho yale yanakuja wanapokuwa wamekutana na wale wachawi ambao waliokuwa wametangulia kuanza zile kazi. Na wale ambao wanaozipenda zile kazi wanaingia, wanakuwa grupu moja, wanaanza kufanya maombi, kwa sababu huwezi kuwa mchawi bila ya kuomba moto.
lazima uombe moto.
Lazima uombe moto wa Mungu kesho ukakuunguze. Bila kuomba moto wa Mungu huwezi kuwa mchawi, utakuwa ni raia tu wa kawaida. Kwa hiyo wanakaa usiku grupu, wanawake na wanaume, kwenye viwanja vya mpira au kwenye njia panda kubwa zilizokuwa kwenye mitaa. Wanakusanyika, wanakuwa na jiko lao kubwa la moto. Wanachoma dawa zao, wanachoma ubani, wakiwa uchi wanaomba, Mungu, sisi tunataka utupeleke motoni, sisi hatutaki pepo.
Wanatamka hayo maneno.
Natamka hayo maneno, tunataka moto wako kesho utunguze, lakini tunataka tuwe na nguvu ya kuzuru watu, ya kuzuru binadamu na kuweza kuwaua na kuweza kula hata nyama zao. Umenielewa? Kwa hiyo wale ndivyo wanavyofanya, na wanapokuwa kwenye grupu lile, mimi nilikuja kupata bahati kwamba wanapokuwa wanafanya mikutano yao, mimi najitokeza pale usiku.
Ulikuwa unajitokeza?
Najitokeza kwenye mikutano yao pale usiku.
Ulikuwa unajitokeza tu ghafla unajikuta huko pale, au ulikuwa unapata taarifa kwamba kutakuwa kuna kitu sehemu fulani?
Huwa naletewa taarifa na majini kutoka baharini. Huwa naona nikilala naiona bahari inafunguka, wanatoka watu chini ya bahari, wamevaa nguo nyekundu, wengine wamevaa nguo nyeusi, wengine wamevaa nguo nyeupe, wengine wameshika bendera ya Mwenyezi Mungu, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wanakuja kuniamsha, wananiambia twende, kuna mkutano leo wa majini.
Au ni majini?
Kuna mkutano wa wachawi leo, twende ukashuhudie, ukaone, ili upate mafundisho na wewe, ili uweze kucontrol namna ya kutibu. Huwa najikuta nipo kwenye mkutano wao pale.
Wale majini wanakuwa ni, yani inakuwaje wanakufuata wewe? Yani unawajua au iko vipi?
Hapana, ni Mungu tu amenitunuku waweze kunitembelea. Kwa hiyo ni upendo tu, nasema ni kama bahati tu, Mungu mwenyewe. Kwa sababu huko nyuma nilikotokewa, nilitokewa na vita sana vya kutaka kuzulika na mambo ya wachawi. Ndipo wakaanza kunitokea majini yao kwa kuniwekea ulinzi ili nisije nikazulika kwa mambo ya wachawi. Na wakaanza kunipa hali ya ujasiri, na wakaanza kunionyesha mambo ya wachawi wanavyofanya mikutano yao usiku. Na wakawa wananionyesha Hata mungu wa wachawi nikawa nimemfahamu. Mungu wa wachawi ni Firauni.
Mungu wa wachawi ni Firauni.
Firauni ndiyo mungu wa wachawi. Kwa sababu yule makazi yake ni baharini, lakini amelaniwa, yupo hapo baharini, amefungwa na minyororo kwa uwezo wa Mungu ili kusubiri hukumu zake kesho, kwa sababu kamesha kuwa yeye ni mtu wa motoni, kwa sababu amepotosha jamii ya Mwenyezi Mungu, watu waliowaumba Mungu, amewapotosha Firauni. Kwa hiyo amebadilika na akamkabili Mungu, akamwambia mizali, mimi umeshaniweka kwenye fungu la motoni na nitawapoteza binadamu wako wengine ili waingie kwenye uchawi niende nao motoni. Kwa hiyo Firauni ndo anayewapa nguvu wachawi na ndio anayewafundisha hata dawa namna ya kutengeneza.
Wanapokufuata wale sasa majini kutoka baharini, wamekuja mpaka kukuamsha, sasa wanataka mwelekee kule. Inakuwaje baada ya pale?
Baada ya pale najikuta tu niko nje, wameshanitoa, naongozana nao mpaka pale kwenye mkutano. Ananiambia kaa pembeni ili usikilize wanachokuwa wanaongea na wanavyopanga kwenye mkutano wao. Mimi nakaa pembeni nasikiliza mambo wanayoongea wachawi na wanavyopanga mikutano yao. Kwamba wanaambiwa haya, tafuteni chura. Wakishaomba kwamba sisi tunataka moto, kwamba anawatokea yule Firauni anawaambia maombi yenu mmekubaliwa. Chukueni kitu fulani, chura, chukueni nyoka, chukueni mti fulani, changanya hivi itakuwa sumu ya kuweza kumzuru mtu. Chukueni mifupa hata ya binadamu waliokuwa wamekufa, basi changanyeni hivi itakuwa uchawi. Kwa hiyo wanaelekezwa vitu vingi sana.
Lakini vingi wenyewe umeweza kuviona kwa sababu ya utaalamu wako, yani uganga pia.
Uganga nasema vile vile ni bahati, kwa sababu lazima upate ufunuo, kwa sababu dunia iko mara mbili. Ipo kwenye ulimwengu wa giza, ipo kwenye ulimwengu wa nuru. Huu mchana ndio ulimwengu wa nuru, usiku ni ulimwengu wa giza, ni dunia nyingine. Kuna viumbe tofauti navyo vinaishi kwa mazingira ya usiku na vinatembea kwa mazingira ya usiku.
Pale wakati wana kwenye mkutano wao pale, yule nani Firauni umesema anapowatokea huwa wanamuona?
Wanamuona amevaa nguo nyeupe, wanamuona amevaa kanzu nyeupe, anakuwa ameganda hewani. Ashuki mpaka chini, anakuwa ameganda hewani, alafu anaongea, anasema maombi yenu mmekubaliwa, na anawapa mafundisho. Chukueni kitu fulani, kitu fulani, changanyeni, itakuwa tayari mmetengeneza sumu ya kuweza kuwazuru watu. Na wakati mwingine hutumia hata kitoto katika upande wa kuendesha ndege zao, yani kitoto kilichokufia tumboni kwa mama yake, kile wanakitumia kwa kutengeneza mafuta ya kuendeshea ndege zao.
Ndege zao zinakuwa ni nini?
Ndege zao huwaga wanatengeneza ndege inakuwa jamii ya mabua, ni ndege kama ndege inayeruka angani, lakini inakuwa ya mabua. Aidha mabua ya mtama au anaweza akawa mabua ya bwawani. Kuna mabua fulani hapo bwawani. Mti fulani ulivyo kama bua, ukiuweka kwenye maji unaelea. Kwa hiyo vile ndo anavitumia.
Mtu wa kawaida hawezi kuona.
Hawezi kuona.
Ushawahi kuona?
Nimeona, sio mara moja, sio mara mbili. Na wakati mwingine wanatengeneza ungo. Ungo watu waga wanatafsiri tofauti. Ungo si kawaida huu unaotumika kwa kupetea mchele au kupetea kitu chochote. Ungo wanaotengeneza wao unakuwa ni ungo maalum kwa ajili ya kuweza kutumia kwenye kazi zao, kwenye safari zao.
Wakati tunazungumza pale uliniambia leo ni siku ya Jumatano na waga ina maana kidogo kwenye sijui waga ni mafundisho sijui nini ulisema sijui.
Sahihi. Leo ni siku ya heri na shari. Shari ipo na heri ipo. Ni siku ya majini wazuri na ni siku ya majini wabaya. Kwa hiyo majini wazuri wanatetea uzuri usije ukaharibika. Na majini wabaya wanauchochea ubaya utawale.
Kwa hiyo kumekuwa kama kuna nguvu za shari na kuna nguvu za majini waliokuwa waheri upande wa Mungu kuitetea ile shari isije ikatawala. Kwa hiyo katika majini wana makundi, kwa sababu kuna wengine wamekula kiapo waende motoni.
Majini.
Majini walioumbwa na Mungu, lakini wamekula kiapo waende motoni. Kama unavyomuona binadamu anavyoingia kwenye kazi ya shiriki mbaya, lazima ale kiapo aende motoni ndio aweze kuwa mchawi. Na majini nao vile vile wapo waliokula kiapo waende motoni, wanazisaidia kazi za wanga. Na wanakuwa na nguvu kwenye kuzifanya kazi za wanga. Au wanashirikiana na wachawi. Kazi zao kuroga watu.
Hasa kwa mfano kwenye mambo mabaya. Yaani siku kama ya leo ni vitu gani ambavyo huwaga vinafundishwa sana?
Vitu ambavyo vinafundishwa sana kwa siku ya leo au vinavyotawala katika nguvu ya upande wa kuroga. Leo inatawala upande wa heri kumtetea mtu ambaye mwenye matatizo aliyorogwa. Amekuja labda ana jini kalogwa, jini yule unamwangalia kama ni jamii ya makata, maana siku ya leo imetawala sana majini wa jamii ya makata.
Majini wa makata ni wako vipi?
Majini wa makata ni jini ambaye ametengenezwa kupitia kitabu. Ni asili yake ni kama jini wa pwani. Ni jini wa makata. Lakini Mungu ameweka kwamba kuna makata yupo kwenye kitabu wa kimungu na kuna makata ambaye anatengenezwa kumzuru mtu. Umeona? Kwa hiyo wale majini, vipo vitabu vya majini. Kwamba mtu anaweza akamzusha yule jini alafu akamtumia mwenzie kumzuru. Na wapo majini ambao waliokuwa wapo kwenye upande wa Mungu, wale ambao wenye kuweza kutetea na kukikamata kile kitu kibaya na kukiua. Wapo.
Wapo.
Kwa hiyo makata mwenzie makata aliyokuwa kwenye upande wa kimungu, huyu makata wa kutengenezwa, mwenzie makata aliyokuwa upande wa kimungu ndio wa kukabiliana naye. Kama aiza mtu amerogwa jini kiharusi, yupo jini kiharusi kwenye upande wa Mungu wa kupambana naye. Kama mtu amerogwa jini cheketu wa kiuchawi, yupo jini cheketu wa upande wa miti kwenye upande wa mizimu wa kupambana naye. Kwa hiyo jini hawa mpaka jini maiti yupo. Jini maiti kwamba akimwingia mtu ananyooka kama amekufa.
Jini maiti.
Jini maiti akishamwingia mtu anakuwa amenyooka kama amekufa, na kumuopoa kwake kupo. Lazima umtafute jini maiti aliyokuwa upande wa kimungu, ili kupambana naye yule ambaye wa kutengenezwa. Na madawa yake yapo ambayo utakayotumika.
Vitu vyote hivi ambavyo umekuwa ukinyelezea hapa, ambavyo Watanzania sasa wanaviangalia na kuviona na wanafahamu pia, vingi umevifahamu kwa sababu ya kuwa mganga.
Nasema ni kwa uwezo wa Mungu. Kwa kuwa mganga nimefahamu mengi. Yote haya ni mapenzi yake Mungu. Kwa sababu bila ya Mungu uganga wa mafundisho wa kujifunza tu uende kwa mtu labda kufundishe, hauwezi ukakuingia ule uganga quality uliokuwa wa asili kabisa, bila ya kutokewa na mizimu au bila kuwa na majini walioumbwa na Mungu. Utakuwa una mapungufu hata nguvu yako na hata kitiba zako utakuwa kama unachezea kifo. Huwezi kudumu maisha marefu, utakufa mapema.
Kwa nini?
Uganga haupo kwenye kusomea. Mimi nakataa mpaka nitakufa. Uganga Mungu mwenyewe akupe, akutunuku tu, vikutokee, upate matatizo, yakutokee matatizo, upambane na wachawi, upambane na majini na mizimu uwe nayo, ili ukutokee uganga. Alafu ukija kutulia uganga wako ndo utakuwa sahihi. Na atakaye kuua ni Mungu mwenyewe, sio uchawi wala sio majini atakayokuua. Atakuja kukuua Mungu mwenyewe.
Vyote hivyo ushavipitia.
Na nimeshavipitia vyote.
Na wakwako ni wa asili.
Mimi na majini wa asili na majini wa pwani wote nao. Naweza nikasema na majini wa Tanzania nzima, hata nje ya nchi ya Tanzania nao majini yao.
Kuna mtu ashaye kuja kwako kama mtaalamu, kama mganga, akaja na tatizo fulani. Alafu mimi kitu kimoja ambacho naamini pengine kinaweza kikawepo, nyinyi waga mnatofautiana kulingana na utaalamu wenu na ukubwa na uwezo wa kutibu na kupambana na vitu pia. Kuna watu ambao washakuja ukashindwa kusema mimi sikuwezi, yani tatizo lako mimi siliwezi.
Hapana, hapana, haijatokea kwangu mimi, haijatokea.
Ni tatizo gani mtu ambalo alikuja nalo kubwa zaidi ambalo kidogo likakupa changamoto kidogo lakini ulilitatua?
Matatizo makubwa zaidi mtu aliyochukuliwa mzukule. Mtu akishapigwa jini mzukule, pale kuna tiba yake ni ngumu, kwa sababu inahamishwa akili ya kawaida, alafu anabakiwa na mawenge kwenye kichwa chake, na hata kimvuli chake na nyota yake inakuwa haipo pale, anakuwa na mwili tu. Hii ni kazi ngumu sana, mzukule na wagonjwa wa kiharusi. Hizi ndi kazi ngumu sana, na kama huna utafiti uliokuwa mkubwa, una uganga wako tu wa kuomba kwa mtu kwa kujifundisha, huwezi ukamtibu mtu wa design hiyo. Utamchukulia pesa yake tu na utamkuwa umemdanganya, hamna tiba utakayoifanya. Kwa sababu pale mazingira yake makubwa, uue kile kiini cha ugonjwa aliokuwa nacho, ndio yule mtu aweze kupata nafuu. Kiini cha ugonjwa kisipokufa, yule mtu takuwa bado. Kwa sababu mtu anayepigwa mzukule anakuwa amerogwa majini matatu. Atakuwa amepigwa jini mzukule, atakuwa ana jini, atakuwa ana jini maiti, na atakuwa ana jini cheketu la kiwanga. Lazima awe na majini matatu, apigwi jini mzukule peke yake. Kwa sababu jini mzukule linamziba ufahamu wake na unahama kwenye akili yake, na akili yote inachukuliwa. Kwa hiyo pale anabakiwa na mawenge ya ule ugonjwa na fahamu zinakuwa hazipo. Anaweza akawa amezimia kwa siku mbili au tatu, anakuwa bado hajaamka, lakini ni mzima yule mtu.
Kesi kama hii ushakutana nayo na ukapambana nayo ukaitibu?
Nimetibu sio mmoja wala sio wawili, nimeshawatibu kama watatu wanne, nimeshawatibu watu wagonjwa design hiyo, na wamekaa vizuri tu na wapo wanaendelea kuishi.
Na wakakaa vizuri. Kwenye msukule pale, nataka tubaki hapo kidogo. Mtu anavyochukuliwa hiyo msukule, sawa? Mara nyingi anakuwa hajitambui, si ndio?
Kwa kama nusu kaputi yule amepigwa. Kwa kama amepigwa nusu kaputi.
Sasa kwa mfano kwenye familia mtu labda akishachukuliwa sasa pale kaondolewa, anakuwa bado yuko around pale au inakuwaje? Na anakuwa yuko mazingira gani? Sababu si ndio inasemekana kwamba bado hajafa yupo. Inakuwaje pale?
Mazingira yake mtu design hiyo kwamba kama amechukuliwa msukule, kwamba amekufa kwa mazingira ya kutatanisha ya kimzukule, si mazingira ya kawaida ya kimungu. Tunasema kwamba huyo mtu wazinduke wale wenyewe waliokuwa wana ndugu, wazinduke kuona hii hali si ya kawaida. Hii hali ni ya kitaalamu, kuna utaalamu umefanyika. Inabidi hapo wafanye changamoto kabla hajazikwa za kumtafuta mtu ambaye anayeweza akacheza na yale mambo ya kimzukule ili kuweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Inawezekana kwa siku ile aliyokufa wasiandae msiba kwamba wamtafute mtu kwanza. Kama ni hali ya kimzukule aje ampime, akishagundua kwamba hii ni hali ya kimzukule katika vipimo vyake, basi akicheza naye yule anarudi kwenye hali ya kawaida. Pale kuna kucha asubuhi kunaweza kukawa kusiwe na msiba, watu wanasikia mtu anatembea, yuko mzima.
Tukarudi sasa, wachawi ambao wamefanikisha zoezi lao la kumtoa mtu msukule, mwili huu hapo unauona, ile yeye anakuwa wapi sasa
Nani
yule mtu aliyekufa? Sababu ni kama sijui kuna roho na mwili wanasemaga, umeelewa? Anakuwa yapi yeye pale?
pale? Kuna mara mbili.
Kabla hajazikwa, kimvuli chake kwanza kinakuwa kipo makaburini, ndipo wanapopigia kafara lao kwenye makaburi. Umeona, huyu si yuko hai, kimvuli chake kwanza kinapigiwa makaburini kwa mtu aliyokufa, ndipo kinapopigiwa kimvuli chake. Alafu wakati wakishafanikiwa, huyu mtu huku anaonekana amekufa, kimvuli na roho inakuwa ipo kati tu inaning'inia, haiwezi kufika moja kwa moja kwa Mungu mpaka afe kawaida kwa mazingira ya kimungu, ndio roho yake itafika mbinguni. Umenielewa? Itakuwa ipo katikati tu, roho pale inakuwa imetoka, lakini itakuwa ipo kwenye hewa inaning'inia, haifiki kabisa moja kwa moja, kwa sababu si ahadi yake, amekatishwa, amelazimishwa kufa.
Anakuwa yuko kuna muda kidogo tulikuwa tunaongea pale kabla hatujawasha mic. Ukaniambia kuna muda kuna mahali sehemu zao ambazo wao waga wanawaweka, japo waga sio mbali na pale nyumbani. Ukaniambia kwamba inaweza kawa sijui ni nyuma ya choo, sijui na wapi kwingine,
Ni sahihi. Ile inakuwaga kwanza ni kwenye kona ya nyumba, kwenye kona ya nyumba. Hata wengine wanaweka kwenye katikati ya mlango, kizingiti cha mlango, ile kabla bado 40 haijakwisha,
kabla 40 haijafika
haijafika. Ikifika 40 wanamtoa pale kwenye nyumba, wanamweka labda kwenye migomba, kama kuna migomba, kama eneo lao la mji lina migomba, wanamweka nyuma kwenye migomba au nyuma ya choo, au mwisho kwenye uwanja wao wa mji wao, kama kuna mti mkubwa wanamweka hapo kwenye mti mkubwa. Lazima pale chakula kitakachofanyika kwenye 40 yake lazima na yeye apewe sahani moja.
analetewa sahani moja.
Analetewa sahani moja anakula. Akishakula ndio wanamuhamisha, wanampeleka kwenye msitu ambapo kwenye shughuli zao za kufanya huko, kama kuna makazi ya kulima, kama ni kuna shughuli ambazo wanazozihitaji wakawasaidie huko, ndio wanampeleka sasa kwenye shughuli zao hizo.
Anapoletewa kile chakula akisema akatae inakuwaje?
Hawezi akakataa, kwa sababu kuna dawa zile alizozitumia za awali hawezi akakataa.
Kwa nini?
Zile dawa alizozitumia za awali zishamuondoa ufahamu. Kwa hiyo pale lazima ale. Kwa hiyo anakuwa kama mtu ambaye hana ufahamu sawa sawa.
Kwa wachawi sasa, pale ambako wanakuwa sababu unajua sio swala la kawaida, swala la kumchukua mtu kumfanya msukule, huwa wanatumia nini? Yaani vinafanya yule mtu akili yake inakuwa haiko sawa, wanatumiaga nini?
Pale kuna dawa wanazozitumia. Kuna dawa wanazozitumia, wanatumia hadi mifupa ya watu waliokufa.
Mifupa ya watu.
Mifupa ya watu wanaitumia kwa sababu wale wameshajitoa fahamu kwenye ubinadamu wa kawaida, wapo kwenye ufahamu wa kuzuru watu. Unaona? Kwa hiyo wanachukua mifupa ya watu na hata baadhi ya viungo vya sehemu ya mwili wa binadamu,
Viungo vipi?
kama ni ubongo wa mtu ambaye aliyokwisha kufa, huwa wanachanganya na dawa zao kutengeneza mazingira yale, kwa sababu ule ubongo ndio unaweza kusababisha kuondoa ufahamu wa yule mtu aliyokuwa mzima.
Sasa wao wanaupata wapi ubongo?
Kuna muda wanasababisha hata ajali. Wanaweza wakasababisha hata ajali ikatokea, ili mradi wapate vile vitu wanavyovihitaji wao.
Wakichanganya ubongo, mifupa na viungo gani vingine ambavyo wanachanganya tena hapo?
Wanachanganya kucha, wanachanganya nywele za mtu aliyokufa. Alafu wanachanganya na dawa zao, ndio wanatengeneza hilo swala.
Uliniambia kuna muda wanaweza wakachukua kuna maiti iliyokufa, wakachukua, kuna viungo uliniambia pale
Viungo vya sehemu za siri wanatumia, wanavitumia.
ya mwanamke mwanaume,
Vya sehemu zote za jinsia zote wanatumia. Wanavitumia.
wao wanavipata wapi?
Si katika mazingira ambayo Wanapovihitaji wale wanavitafuta kwa mazingira ambayo ya kimaugiza, wanaweza wakafika hata kwenye kaburi la mtu aliyokufa. Wana fimbo yao inaitwa mchuka.